Team.
Na rais wa shirikisho la riadha nchini Jenerali mstaafu Jack Tuwei amechaguliwa kama kaimu rais wa shirikisho la riadha duniani kufuatia uchaguzi uliofanyika leo mjini Budapest. Tuwei atajiunga na Ximena Restrepo kutoka Colombia, Paul Chapado kutoka Uhispania na rais wa shirikisho la riadha nchini India Rahul Samariwala. Aidha, rais wa shirikisho hilo la dunia almaarufu World Athletics Sebastian Coe amesalia kileleni. Uchaguzi huo uliandaliwa katika kombo ya 54 nchini Hungary siku mbili kabla ya michuano ya dunia ya riadha kung'oa nanga. Kwingineko, taasisi ya utafiti wa tiba humu nchini KEMRI imefungua kituo cha utafiti wa sayansi ya spoti mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Kituo hicho ambacho kilizinduliwa asubuhi ya leo na waziri wa afya Susan Nakhumicha ni cha kipekee humu nchini na kitashughulikia tu masuala ya spoti. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kituo hicho, Waziri Nakhumicha alisema kwamba serikali itaweka kila juhudi kuhakikisha kituo hicho kinapanuliwa na pia kinasajiliwa rasmi na shirika la kupambana na matumizi ya dawa marufuku michezoni WADA, ili kukipa uwezo wa kupima sampuli za wanaspoti katika juhudi za kupambana na dawa marufuku. Aidha, kituo hicho kitajihusisha na tafiti mbalimbali za kispoti ikiwemo vyakula bora kwa wanaspoti, kutibu majeraha miongoni mwa mengine.
Madam CS.
Champions. And this will resolve the challenges that are threatening to stain our sports and taint the careers of athletics and other sports players in this country. This center will ensure that our country retains its global respectable stature in producing not only legendary, but also very clean athletes.
Because if Kipchoge Keino ran without shoes and he won, including Tegla Chemabwai, including the rest, without doping, without anything, and they won. Now that science has really improved, you pick my kid who I thought will really help me in the future after running very fast, and then you add some substance on that kid. It is not very good. It is time we also critically look at the coaches that are handling our young athletes.
Na mchezaji